Asante sana ndugu zangu wa Central Kitivoni, Ziza Malik na Farhan Kiham na Mklaus Zania ambaye anafuatilia SentroCloudsTV live kutokea Arusha, Geneva of Africa. Hapa ndipo mipango ya bara la Afrika inapopangwa, kwa sababu yapo majumuisho mingi ambayo yanazungumzwa na kujadiliwa. Lakini kumbuka ni safari kuelekea 2025. Kituo cha kwanza 2024, uchaguzi wa serikali za mtaa, kura yangu future ya kitaa. Wakati kura yako future ya kitaa, siku 10 zimepita baada ya kujiandikisha Watanzania kupata hiyo fursa. Waliokadiriwa kujiandikisha kwenye orodha ya daftari ambalo litawaruhusu Watanzania kwenye mitaa yao kupiga kura walikadiriwa kuwa ni zaidi ya milioni 32 laki 9, lakini waliojiandikisha ni zaidi ya milioni 31. Ni jambo ambalo limepokelewa kwa moyo mkunjufu na nia ya dhati ya Watanzania walio wengi kupiga kura, kuacha alama na kuondoa lawama. Na mwisho wa siku mkoa wa Pwani, Tanga na Mwanza imekuwa kinara kwenye Watanzania ama watu wengi kujitokeza kujiandikisha ili wapate nafasi ya kwenda kupiga kura tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024. Swali ni je, baada ya kujiandikisha nia thabiti unayo, lakini unatambua ni sifa za namna gani kulingana na mtaa wako unahitaji kupata mwenyekiti ambaye atapata nafasi ya kuongoza mtaa huo ama kijiji hicho ama kitongoji hicho? Majibu unayo wewe. Muda sio mrefu sera zitaanza, kwa maana ya wenye viti kuuza sera, kufanya kampeni ambazo mwisho wa siku zitawapa nafasi ya wao kukaa madarakani ama kuondolea waliopo ambao wameacha madaraka sasa hivi kwa watendaji warudi tena ama la. Jukumu unalo kwa maana ya kupiga kura. Waswahili wanasema kura kuchukua uamuzi raia afaidike, ama kuchukua maamuzi raia ateseke. Neno kura lina thamani kubwa sana kwa kila mmoja wetu. Hapa Arusha nimebahatika kukutana na baadhi ya watu mbalimbali ambao wametoa mtazamo wao na fikra zao, aina ya mwenyekiti ambao watamchagua kulingana na mtaa wao, lakini pia vivyo hivyo sifa mama ambazo zipo zitamruhusu ndipo atamweka madarakani kwa maana ya kumpigia kura tarehe 27. Na hawa ni baadhi ya wananchi wa jiji la Arusha ambao wao wametoa maoni yao na mitazamo yao, aina ya wenye viti wa mitaa ambao wanawataka kulingana na mitaa wanayotoka.
Mimi kwa majina naitwa Zebedayo Ruben, natokea mtaa wa Sanawari na ni dereva bajaji mtaa huo. Kuelekea tarehe 27 uchaguzi za serikali za mitaa, tunatarajia kumchagua mwenyekiti wa mwenye sifa zifuatazo. Kwanza, anayeweza kutusikiliza sisi kero zetu, kwa sababu mtaa wa Sanawari kuna kero ya barabara. Barabara ile ya Sanawari imekuwa ikisumbua sana kwa muda mrefu. Wanatupiga tarehe, kila kiongozi atakayeingia anapiga tarehe tu kwamba itatengenezwa, itatengenezwa. Kwa hiyo awe anasikiliza kero zetu na awe pia anashirikiana na sisi vijana badala ya kubezi na wazee.
Kwa majina naitwa Yasri Musa, ni mkazi wa Arusha, maeneo ya Morombo. Mimi kama mimi kuelekea uchaguzi wa tarehe 27 nilitamani tupate kiongozi ambaye atakayetupa fursa vijana kama sisi, maana wapo vijana wengi sana mtaani ambao wamekaa hawana ajira. Ndio maana matukio mengi yanatokea mtaani huko, wanakuwa waizi. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu tumpate kiongozi atakaye kuwa imara na vijana, atakayeshirikiana na vijana katika shughuli mbalimbali, atakayekuwa mhamasishaji wa maendeleo ya jamii.
Naitwa Harriet Allan. Natokea mtaa wa Makao Mapya au Levolosi. Mwenyekiti ambaye kwangu mimi naona ana sifa za kuongoza, moja awe response, yani awe ana take responsibilities zake, awe mtenda haki and naona awajibike kwa ajili ya wananchi wake.
Mimi naitwa Awetu Hasani, natokea mtaa wa Nteli huko. Mwenyekiti kama mwenyekiti kama kero za wananchi wake hauzisikilizi, huyo hafai, huyo hafai. Sababu hata ukiwa na shida ukienda kumwambia kuangalie, huyo sio mwenyekiti. Anajipendelea yeye kama yeye, hataki kujua wananchi wake wana shida gani. Sasa huyo wa kazi gani? Tunamtafuta mwenyekiti bora ambapo ataisikiliza kero za wananchi. Vijana wapo wenye nguvu, wachapakazi ni wengi na wataongoza kwenye huu mtaa mpaka kitaeleweka. Tarehe 27 tunaisubiri.
Kwa jina naitwa Bakari Daudi, Actually mimi mwenyewe nimeshajiandikisha kwenye daftari la wakazi kwa ajili ya kuchagua mwenyekiti ambaye atakwenda kusimamia chachu ya maendeleo ya mtaa wetu. Kwa hivyo nawaasa labda ndugu zangu wote ambao wamejiandikisha wasikose au wasiache kwenda kupiga kura, kwa sababu ni haki yao ya kimsingi ya kwenda kuthibitisha mwenyekiti gani ambao wanamtaka ili aende akasimamia maendeleo. Binafsi yangu mimi nilikuwa napenda sana kumpata mwenyekiti ambaye atatuwakilisha vyema kusimamia maendeleo katika mtaa wetu. Na waasa ndugu zangu waliojiandikisha wajitokeze kwa wingi kwenda kuwachagua wenyeviti wa serikali za mtaa watakaosimamia maendeleo ili kupunguza changamoto za maisha katika maeneo yetu.
Waswahili wanasema huu si wakati wa mnyonge msonge, ni wakati wa haki sawa kwa wote. Wapo waliopanda mchongoma na kusahau kushuka ndio ngoma. Wakati ndio huu, wakati unapanda tulifurahi na kucheka pamoja. Pengine kama ulituahidi mtaa utaufanyia hivi na hivi na haukutekeleza, wajibu wetu sisi ni kufuata utaratibu kulingana na katiba inavyotuelekeza, haki yangu ya msingi kwenda kupiga kura na iwe future ya kitaa kwa watu ambao wanatamani kuona mabadiliko ya mtaa husika. Hao ni baadhi ya wananchi ambao wamewasikia kutoka jiji la Arusha hapa, wanatamani wamchague mwenyekiti wa aina gani. Shauku hii na hamasa hii hata wewe nafikiri unayo. Tuanze sasa hivi. Vijana wanatajwa kuwa ni wenye kufanya maamuzi na mabadiliko, kwa sababu kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi, taifa la Tanzania ni taifa la vijana na watoto kulingana na idadi ya watu. Kama nafasi vijana tunayo kwa maana ya kufanya maamuzi, je, utashiriki kwenda kupiga kura ili uchague future yako ya kitaa? Kwa sababu kura yako ndiyo maamuzi yako. Kura yako itasababisha uchague kiongozi ambaye unayemtaka. Mimi sijui, lakini wewe unao wajibu wa kulitekeleza hilo. Tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024, safari 2025, kituo cha kwanza 2024, mchakato ndio huu, na ripoti yangu kutoka Arusha inaweka nukta hapo. Ziza na Farhan, kazi ni kwenu, mnao wajibu huo, lakini ninyi pia mnao uwezo wa kusema aina gani ya mwenyekiti ambaye mnaohitaji kutoka mitaa ambayo mnaitoka. Mimi ni Ali Kashmiri, unionapo kuna jambo. Nyuma ya kamera ni Khatib Tibchali. Asanteni sana.